Afungwe sio mechi ya 49 sio ngapi, lakini anakuja anafungwa na EF ambayo ilikuwa anataka kushuka daraja. Lakini cha ajabu Geita Gold daraja la kwanza hajafungwa, ligi kuu mwaka jana hajafungwa, na mwaka huu mpaka sasa hivi mwaka wa tatu hajafungwa. Tanzania hii toka tupate uhuru mwaka 1960 na ngapi, hakuna timu ambayo imeshafungwa miaka mitatu mfululizo hajawahi kufungwa kwenye uwanja wake zaidi ya Yanga, ya Geita Gold.
Zaidi ya kutoa draw.
Ukijitahidi sana kama Azamu wanapokuja kutoa draw wanafurahia, lakini timu zingine zote zinakula stiki pale. Kwa hiyo Geita Gold sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Mnaonekana pindi mnapokuwa mnakutana na Young Africa mnaonekanaga kuwasumbua sana, tofauti na mkikutana na timu nyingine. Ni nini hapo ambacho wao mnajipanga zaidi na mpaka ikifika vile mnaonekana kuwa strong zaidi kuliko mkikutana na timu nyingine?
Hatuwasumbui. Hatuja kuwasumbua Yanga. Tunashindana. Kwa hiyo tukisema tunawasumbua basi na sisi Yanga wanatusumbua. Kwa kama kusumbuana tunasumbuana. Umeona eh? Kwa hiyo ni mpira. Mwalimu anaandaa, kocha wa Yanga anaandaa timu yake, kocha wa Geita anaiandaa timu yake. Sasa pale ni mbinu za mchezo. Ndio maana bato inakuwa kubwa, lakini mwisho wa siku atakayeandaa timu yake vizuri anashinda, lakini hatusumbuani sana. Kwa sababu wote tuko kwenye level moja. Mimi na sisi na Yanga wote tuko ligi kuu. Sasa kwenye mafanikio sasa kunazungumza kitu kingine. Lakini kwenye level wote tuko ligi kuu. Lakini kwenye mafanikio wametuzidi. Hatuwezi tukakataa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mwandishi. Hapa Tanzania hizi timu mbili huwezi kupishana nazo. Wenzetu ni Wakongwe. Sisi Yanga imeanzishwa mwaka 1935, Simba 1936. Geita Gold ni timu ya juzi tu, unaiona? Ni ya juzi tu. Kwa hiyo huwezi kufanisha Geita Gold na Yanga na Simba, huwezi. Hao ni timu ambazo kusema ukweli zinatusumbua sisi, kwa sisi ni wadogo. Sisi hatuwezi kuzisumbua zile kwa sababu wale wana kila kitu. Sisi hawa wa chini chini hawa, sio Kagera, sio KMC, sio Azamu, sio Singida, sio nani. Yaani hawa sisi ndio size yetu. Hawa ndio watakula stiki mpaka watasema hii ni kitu gani. Usha kupigwa bakora na za shetani kwenye nyumba umepanga, unapigwa bakora siku za shetani, ujuzi zinatokea wapi? Hawa wengine ndio watakuwa wanakula hizo stiki hawa. Hawa Simba na Yanga hawa tunajua wana mambo mengi, timu kubwa, huwezi kushindana nao, ukishindana nao saa nyingine inaweza kuleta shida. Tunaamua maandalizi, tunafanya maandalizi makubwa sana kwa ajili yao, lakini mwisho wa siku wanapata matokeo. Lakini sasa hawa wengine hawa watakubali muziki wetu.
Kwa hiyo leo tutegemee nini leo baada ya mechi? Tutegemee kushinda au kudraw au ni nini mmejipanga?
Kwanza tutegemee mpira mzuri sana. Mpira mmoja mzuri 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 sana. Kwa sababu Geita Gold inapokutana na Yanga sio mechi ndogo, ni mechi nzuri. Najua hata hilo Yanga wenyewe wameshalijijua. Umeelewa? Sasa kwenye mategemeo ya draw na sare, mpaka sasa hivi tunavyoongea matokeo anayajua ni mtu, labda tuseme Mwenyezi Mungu ndo anajua, au sio? Lakini kwenye mpira kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Mimi kama mwanamichezo, mimi kama kiongozi, umeona wa Geita Gold ya Masa, yote nimeyakubali. Umeona, tukifungwa sawa, tukishinda sawa, tukitoa draw sawa. Huwezi kuwa mwanamichezo ukayakataa haya matokeo matatu. Unayakwepaje? Kwa hiyo lolote litakalotokea sisi tumekubaliana nalo.
Ukiangalia Geita ile iliyokuja mara ya kwanza ilikuwa Geita ya moto sana kuliko Geita ya sasa hivi imepoa. Ili kwa unalizungumziaje?
Wewe aliyekuambia Geita imepoa nani?
Geita imepoa. Geita ilivyofunguka mara ya kwanza tofauti na tukajua kabisa msimu unao kama huu Geita anakuja kuchukua nafasi ya kwanza pale, lakini moto wake tofauti na ule.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna jeuri sana na tuna kiburi na tuna hela. Lakini kwa sababu gani kuna watu wanatupa jeuri? Kuna huyu mtu hapa. Unamwona huyu?
Anaitwa
Huyu. Wao mwenyewe msome, huyu anaitwa Ango Gold. Huyu anatupa jeuri. Sasa huyu ukimchanganyisha na huyu haiwezi ikawa timu nyepesi. Kwa sababu gani nikwambie? Sisi tumeondokewa na wachezaji 11.
Ndio.
Unakubali?
Nakubali.
Toa wachezaji 11 wa Simba First 11. Toa wachezaji wa Yanga 11. Toa Azam, toa Singida. Wanashika hizo nafasi? Watazishika? Kama kuna timu hapa Tanzania ikiondoka mchezaji mmoja tu wanaandamana. Mchezaji huyu mmoja. Sisi tumetoa wachezaji 11. Tumecheza mechi ya kwanza Nyankumbu pale. Tunajua kucheza na Dodoma. Dodoma wanakuja wanajua kabisa Geita hakuna timu. Lakini walikula stick hizi 2-0, wameondoka clear goal.
Ndio.
Polisi na ubaba wao tukasema kwa sababu nyinyi mnatulindia, mnatulinda, tukiwa tumelala nyinyi mnatulinda, tutoe sare. Wakaja Coast wakachezea Bakola, wakaja wengine wakachezea Ruvu wakachezea Bakola. Hizo timu ambazo tumezifunga hazijaondokewa na mchezaji hata huyo. Sasa sisi ambao tumeondokewa na wachezaji 11 afu tunawapiga wale, inakuwaje? Unasema sisi wanyonge?
Lakini ukiangalia
Subiri, ngoja nimalizie. Anayeongoza ligi ni Yanga. Wa pili Simba, wa tatu nani Azam, wa nne Singida. Uliiona mechi ya Geita Gold na Singida?
Ilikuwa ya moto na Singida mpira uliguswa mtu kwenye tumbo, refa akaweka penalti. Lakini tunajua mpira wa Tanzania ndio uko hivyo. Watano ni sisi ambao tuliondokewa na wachezaji 11, alafu tumesajili wachezaji 7. Wachezaji 11 wameondoka Geita Gold, alafu mpaka sasa hivi nashika nafasi ya 5. Kuna wachezaji jana hapa, sawa, wamesajili na kuna wachezaji wengine wapo, lakini jana tena wamefungwa. Sawa? Kwa hiyo Geita Gold, kwa taarifa yako wewe nikwambie, Geita Gold ina scout ya hatari. Yule mchezaji ambaye utamwamini, sisi tunamwamini, na akija pale Geita, yale mazingira ambayo tunamjengea na kempu na mishahara na kila kitu, ni lazima aperform. Mimi nataka nikuhakikishie, Geita Gold ni timu moja hatari sana. Hatari sana. Uwezo ukatoka timu ambayo imepanda ligi daraja la kwanza, imeenda ligi kuu, afu inakushiriki mashindano ya kimataifa. Imefungwa ugenini, imekuja kufunga nyumbani. Basi tu kwa sababu ni matokeo ya mchezo. Mwaka wa pili Geita Gold inaondoka wachezaji 11, afu inashika nafasi ya 5. Hawa wengine wanaotaka kushuka daraja hawa wameondoka wachezaji wangapi? Niulize labda wewe, Polisi wameondoka wachezaji wangapi? Wanataka kushuka daraja. Ruvu wanataka kushuka daraja. KMC wanataka kucheza playoff. Coast unasema Geita Gold wanyonge.
Sawa, lakini ukiangalia kwamba hao 11 mliowatoa, laiti kama mngewaacha hao, Geita ile ingekuwa bado ya moto au ingekuwa sio ya moto? Kwa sababu ya moto sasa hivi imekuwa wale mliowaacha.
Sasa hapo inategemea. Unaweza ukawabakiza wale, lakini vivyo unaweza ukashindwa kuperform. Kwa mfano mimi nakupa mfano mmoja. Timu kama EF. EF ilikuwa ipati matokeo, sio kwamba ilikuwa na timu mbaya. Ilikuwa na wachezaji wazuri kwa, lakini ilikuwa ipati matokeo. Kwa hiyo wachezaji saa nyingine unaweza kuwa nao wazuri lakini usipate matokeo. Sisi Geita tunachoshukuru Mungu, tuna wachezaji wazuri na tuna matokeo tunayapata na tunayapata kweli kweli yani, umeona? Kwa hiyo wale wachezaji wengine wameondoka ni wazuri, tunawaheshimu, ni wazuri. Huwezi kusema eti Saido mchezaji mbaya. Huwezi kusema Nashon mchezaji mbaya. Huwezi kusema Kagoma mchezaji mbaya. Hapana, inafika sehemu mchezaji anataka apate changamoto zingine. Haya, mpira ni maisha ya mtu, umeelewa? Unamruhusu anaondoka. Kitu kingine ambacho nikwambie, sisi Geita Gold, sisi Geita, mpira sio sehemu ya maisha yetu. Sisi tuna shughuli zetu. Umeelewa? Mpira si sehemu ya starehe. Kwa hiyo ni wewe starehe unategemea, unaweza ukaifanya au usiifanye. Sisi hata timu tukisema iondoke, sisi tuna shughuli zetu. Yaani ile ni kama sehemu ya starehe. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua leo ukitoka baada ya mpira uende kwenye starehe au usiende, si ndio? Sio lazima. Kwa hiyo yani sisi wachezaji wanapokuja pale lazima timu itishe, kwa sababu sisi hatuna zile njaa zile. Sasa ukienda kwenye timu zingine, ikiondokewa na timu, ikiondokewa na wachezaji, hatari mkubwa.
Sasa tumezoea kusema kwamba wachezaji hasa unapokuwa unachezea timu fulani tunasema ile tayari ni kazi yake. Na wewe unasema kwamba Geita Gold wachezaji kwao nyinyi ni sehemu ya starehe, sio sehemu?
Sisi viongozi.
Okay, ni viongozi.
Sisi ni viongozi. Mimi ni mwajiriwa Geita Gold.
Okay, sawa. Yeah.
Sawa? Kuna watu wengine wanaajiriwa na kampuni zingine hivi na hivi, sawa? Na ndio maana nafurahia sana udhamini wa huyu jamaa. Kwa sababu ndio anatupa jeuri sisi. Yaani unaona jeuri yote ya Geita Gold huyu mdhamini hapa.
Kwa nyinyi sio sehemu ya kazi.
Madini.
Yaani huyu ndio Geita Gold mdhamini mkuu huyo. Kwa hiyo yani hao wengine hao sisi tutakuja kuwapiga mpaka watasema hawa. Hawa sio akina Kagera Kagera, hawa sio akina nani, hawa sio akina Coast Coast hawa. Hawa ni stiki za kuchezea hawa, tutawafunga sana hawa.
Ila Simba na Yanga hapo ndo kwako.
Sasa utazungumza nini?
Hapo ndo unajinoa.
Sasa kwenye Simba na Yanga huwezi ukajua. Ulishazishuhudia mechi za Yanga, ulishazishuhudia mechi za Simba.
Ndio.
Mechi ya Yanga na Geita Gold ilichezwa Mwanza. Ulipata bahati ya kuiona? Tulifunguaje?
Mazabe mazabe.
Tuache. Mechi ya Yanga FM mwaka jana robo, uliiona?
Nimeiona vile vile tu.
Tulifunguaje? Basi tutafanya mechi ya Simba tumefungwa goli 5 ndugu yangu. Mimi siwezi kuizungumza sana kwa sababu mtaona kama najitetea, lakini tunajua kilichotokea. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa mpira, sisi tunasema alhamdulillah basi.
Tatizo ni benchi kulishusha ama vipi?
Hapana. Hapana, sio benchi. Sio benchi kabisa kabisa. Benchi iliko vizuri.
Ilikuwa ni
Ah, ndio mpira ulivyo. Brazil alikwenda timu alikwenda kombe la dunia, alipigwa ngapi dada? Alipigwa 7.
5 7
7 7 7.
Tunakumbuka 7 na Ujerumani, sio na Ujerumani, unakumbuka?
7 7.
Brazil ni ya mchezo. Kwa mpira sometime unatokea. EF jana kachezea ngapi hapa?
Au Man U kapigwa 7.
Ah, ngoja tuanzie hapa, tuanzie hapa hapa Tanzania.
5 5
Kapigwa ngapi?
5.
5 5 1.
5 ngapi? EF nani Man U?
Kapigwa 7. 5 bila.
Geita Gold kufungwa 5. Si kitu cha kawaida.
Kawaida.
Kwani Simba haje kufungwa 5?
Ashapiga.
Yanga haje kufungwa 5? Sasa kwa nini akifungwa Geita Gold 5 ziwe kelele wakati Simba alishafungwa, Yanga alishafungwa? Tena Simba alishafungwa sana kwenye kombe hilo. Anapigwa 5, anapigwa 5, anapigwa 5. Lakini kwa kelele au kwa sababu yeye ni mkubwa.
Kila mtu anaangalia upande wake.
Sawa, mimi naangalia upande wao, lakini ndio matokeo ya mpira. Tena ningejichanganya sasa ningepigwa hata 8, singeshangaa.
Ndio mpira ulivyo. Simba walituzidi, ni kweli tunakubali Simba walituzidi wakatufunga. Tunakubali ndio mpira ulivyo. Mtu ukishazidiwa unapigwa. Hata wewe ndugu yangu unaweza kupigana na mtu kakuzidi kakupiga kabali unashangaa unakoroma. Kifamasiala utakufa. Ndio mpira ulivyo.
Yeah, okay, shukrani sana.
Asante sana. Kuna kijana wangu hapa mumfahamu?
Ah, labda tumfahamu zaidi.
Atajitambulisha mwenyewe.
Mambo vipi?
Aise, poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa aise.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Bana, mimi naitwa Mwema Yusufu kutoka Geita.
Nani?
Mwema Yusufu kutoka Geita.
Ah, nikajua Mama Yusufu hapo naona umevaa suruali.
Hapana, mimi naitwa Mwema Yusufu kutoka Geita. Aliyemaliza kuzungumza ni mwenyekiti wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kukazia mambo mengi sana, isipokuwa naomba nijitambulishe tu, nimetoka mbali, nimevuka mikoa mingi.
Yes.